Ni Apostle Simon, mara ya tena nimekuja kwa kipindi cha Amka na Bwana. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake na upendo wake. Mbele ya yote niwatakie wiki njema, mkauone mkono wa Bwana, neema ya Bwana na upendo wa Bwana uendelee kuwajaa na kuwapigania. Lilio baya na mpangilio wa adui usifanyikiwe juu ya maisha yenu. Kila anayetamani au anaopangilia kuwaona mkishindwa au kuwaona mkifikiwa na mabaya, basi neema ya Mungu ikawabariki na ikawalinde na ikawaepushe na kila tamko lote mbaya na la adui. Mungu awabariki, Mungu awainue, jina lake litukuzwe. Haleluya. So, naendelea bila kukawia, tusome kitabu cha Luka 4 mstari wa kwanza 2 hadi 4. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu. Hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiye mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Naye akajibu, imeandikwa ya kwamba mtu haishi kwa mkate tu. Haleluya. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka nyikani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40, akajaribiwa na Ibilisi. Swali ni hili, Yesu aliongozwa na Roho akaenda nyikani kujaribiwa na Ibilisi. Ninatafakari, unawezaje kuongozwa na Roho na kwenda kujaribiwa na Ibilisi? Moja ni kwa kuwa majaribu yote yanayokuja, Mungu anajua hakuna kilichowajaribia cha kuwazidi imani au cha kuwashinda, kwa kuwa Mungu anaamini kwamba waliomwamini Yesu wanao uwezo wa kukanyaga nyoka na nge na uwezo wote wa Ibilisi. Kwa hiyo Ibilisi hajamjaribu kwa hizo siku zote 40, bali alisubiri akiwa na njaa ndo akamjaribu. Alipokuwa na njaa alimjaribu, akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha jiwe hili ligeuke mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa, mtu haishi kwa mkate, bali na kila neno litokao kinywani mwa Bwana. Mpendwa, adui anaweza akatazama situation unayoipitia akaleta jaribu, akaja kukujaribu, akaongea mengi ya kukuonesha kwamba Mungu hakujali, ya kukuonesha kwamba Mungu haiko pamoja na wewe. Unatakiwa kujibizana na hiyo sauti. Unayambia mtu anaishi kwa kila neno litokao kinywani mwa Bwana. Unachohitaji ni kuyashika maneno ya Mungu. Unachohitaji ni kuyashika yale Mungu anaokushuhudia au anaokushirikisha. Mara nyingi watu hurudi nyuma na Ibilisi kuwaonesha kwamba hawatafika popote na hawatafanyikiwa. Mtu mara nyingi akijikuta yuko katika hali sio nzuri, Ibilisi hapo hapo ndo anaingilia kumhubiria, kumtenganisha na ndugu jamaa na marafiki ambao wangemsaidiza kiroho. Anamuonesha kwamba Mungu amjali, ndugu amjali, awe mbali na wao, ili litimie hili neno kwamba mwizi haleti na kingine isipokuiba, kuua na kuangamiza. Mpendwa, alimsubiri akiwa na njaa. Ina maana ni Roho amemwongoza ili ajaribiwe na Ibilisi. Kwa hiyo Mungu huyaacha hayo unayopitia kwa kuwa anajua nyuma ya hapa kuna ushindi, na anajua kwamba kwa waliomwamini Yesu wanao uwezo wa kukanyaga nyoka na nge. Kwa hiyo Ibilisi aliendelea kumjaribu Yesu akasema, rudi nyuma yangu Shetani. Nimekuja kukwambia mpendwa, Kwa kila situation unayopitia, kwa kila vita unayopitia, kwa kila roho iliyokuinukia, unahitaji kusema rudi nyuma yangu shetani. Ukatae hiyo hali, ukatae hiyo maisha. Shetani anaanza kuzungumzia uachane na Mungu, uachane na wokovu. Mwambie rudi nyuma yangu shetani. Mtu haishi kwa chakula bali kwa kila neno litokao mdomoni mwa Bwana. Neno litokao mdomoni mwa Bwana ndiyo linaoleta uzima. Kwa kuwa nyuma ya haya maisha kuna uzima wa milele. Usikubaliane na jambo lolote linaweza likakurudisha nyuma, linaweza likakutia mbali na Mungu. Mwambie shetani kwa asubuhi hii, kwa wiki hii, rudi nyuma yangu. Mwambie shetani, rudi nyuma yangu. Huna mamlaka, huna uwezo. Kama amesimama kwa kukunongonezea kwamba Mungu hakupendi, Mungu hakujali, mwambie shetani huna uwezo. Kama ameleta situation za kukuvunja moyo, kukatisha tamaa, yuko Mungu anayekujali. Ndio maana Yesu amekuja ulimwenguni ili wanaomwamini wasife vibaya, bali wawe na uzima wa milele. Mungu ametupenda upendo wa kipekee. Ndio maana Yesu alienda msalabani ili usife vibaya, ili ukatembee na ushindi, ili ukatembee na mafanikio. Ninatangaza kwa jina la Yesu, kila roho inayokusimamia, kila mamlaka inayokusimamia, nasema wewe devil, rudi nyuma ya maisha yake, rudi nyuma ya mafanikio yake, rudi nyuma ya wito wake, rudi nyuma ya familia yake, achia maisha yake, achia familia yake, achia mafanikio yake katika jina la Yesu. Kila mamlaka aliyojiinua, kila ngome aliyojiinua, kila nguvu ya kuzimu aliyojiinua kwa kupinga mafanikio yake, kwa kupinga wito wake, kwa kupinga neema Mungu aliyotia ndani yake, ninaifungulia moto, ninaiwashia moto kwa jina la Yesu. Rudi nyuma, achia maisha yake, rudi nyuma, achia maisha yake, rudi nyuma, achia mafanikio yake. Baki nyuma, asonge mbele, baki nyuma, ainuliwe, baki nyuma, afanyikiwe, baki nyuma, asimame ndani ya wokovu, asimame na Mungu ndani ya furaha na mafanikio katika jina la Yesu. Mpendwa, Mungu akuinue. Mpendwa, Mungu akuinue. Mpendwa, Mungu apambane na vinavyopambana na wewe. Mungu apigane na vinavyopigana na wewe. Usikubali sauti yoyote inayokurudisha nyuma. Usikubali neno lolote linalokuonyesha kwamba Mungu hawezi kwa maisha yako. Mungu anakupenda zaidi ya jinsi unavyofikiria, kwa kuwa Mungu ni upendo. Kwa hiyo mpendwa, songa mbele, endelea. Mungu yuko na wewe katika jina la Yesu. Kwa hiyo uwe na nyakati nzuri. Wiki hii iwe wiki ya baraka, wiki ya mafanikio katika jina la Yesu. Mungu awainue na wabariki. Nawapenda sana. Ni ndugu yenu Apostle Simon Claude Nduwimana. Mpate siku njema ya mafanikio, muwe na nyakati nzuri katika jina la Yesu. Favor, baraka na neema ya Mungu viwafuate siku zote za maisha yenu katika jina la Yesu. Amen.
Basi endelea kutufuatilia kwenye kipindi cha Amka na Bwana. Mungu yuko pamoja nasi. Basi tutaongeza tena kesho ya Jumatano. Yes, Jumatano. Ya Mungu awabariki wapendwa, na wapenda sana. Endelea kuomba, endelea kukiri, endelea kutamka upendo na ukuu wa Mungu, na Mungu yuko pamoja nasi katika jina la Yesu. Omba, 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 pray, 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 pray. Omba in the mighty name of Jesus.